Yo, bwana, kuna hii issue ambayo inazungumziwa sana kuhusiana na msanii Alikiba na Harmonize kususia harusi zote alizozifanya Jux. Hawajai hudhuria hata harusi moja. Ikumbukwe Jux ameweza kufunga harusi kama 4 hivi, sababu mara ya kwanza alifunga ndoa tu ya mkeka, alafu mara ya pili akafunga harusi ya kitamaduni, kitamaduni cha yule mke wake ambaye ndo Priscilla, anatokea maeneo ya Nigeria kule upande wa Lagos. Sasa wakafunga harusi ya utamaduni ambayo ndo harusi ya pili. Alafu baadaye wakafunga harusi ya Kiislamu sasa ambayo ndo Jux mwenyewe Muislamu. Akafunga harusi ya Kiislamu. Alafu tena wakaja wakafunga harusi ya Kikristo. Huyu Jux naye ametukoroga hapa. Alafu baadaye hiyo yote harusi ya Kiislamu ilikuwa ya mwisho sababu huyu mwanadada aliweza kusilimu baada ya kuwa Mkristo. Baada ya kuolewa na Jux akaweza kusilimu. Sasa harusi ya Kiislamu ikawa ndio harusi ya mwisho. Kwa jumla zinakuja kama harusi 4. Lakini hizi harusi zote watu wengi wameweza kuhudhuria, wasanii wengi hadi wakina Navy Kenzo hawajawahi kutokea kwenye harusi, lakini juzi waliweza kutokea. Diamond Platnumz kawaida, sababu yeye ni mshikaji wake wa karibu. Wasanii wengine akina Mario, yani wasanii wengi walihudhuria. Msanii aliyekosa ni kiwemo Aslay na hawa ambao ninawataja ikiwa ni Alikiba na Harmonize. Lakini Aslay alitoa sababu akasema yeye hiyo siku alikuwa anakwenda kupiga show maeneo ya Kenya kule. Lakini kuhusiana na Alikiba na Harmonize bado hawajazungumzia swala hili, na wanapoulizwa basi huwa hawajibu lolote kuhusiana na swala hili. Huyu Alikiba hajawahi kuhudhuria harusi yoyote ama sherehe yoyote ya Jux. Sijui ni kwa vile Jux yuko karibu na Diamond Platnumz, alafu Diamond Platnumz uhusiano wao na Alikiba kidogo kuna utata hapo. Hata pia uhusiano wa Diamond Platnumz na Harmonize kidogo kuna utatanishi, japokuwa ni mtu na bosi wake wa kitambo, lakini hapa katikati tunajua kulitokea mgogoro na mvurugano kiasi, akaweza kuachana. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wakitaka kujua ni kwa nini hawa jamaa hawahudhurii hata michongo yote ya Jux, iwe ni birthday party ama iwe ni house party ama iwe ni ndoa, harusi, hawahudhurii chochote. Lakini Jux anapoulizwa anasema hana shida nao, sababu yeye amealika kila mtu yoyote, kila msanii yoyote ameweza kumwalika, ambaye atapata nafasi ya kutokea basi aweze kutokea, ambaye hatatokea basi ni kiupande wake. Lakini Jux anasema yeye hana bifu na msanii yoyote, hadi akina Alikiba, akina Harmonize aliweza kuwaalika, lakini sema tu kwa wao wenyewe ndio hawajahudhuria. Wao wenyewe ndio hawajahudhuria, lakini sijapata nafasi ya kuwahoji hawa akina Alikiba na Harmonize, lakini endapo nitapata nitakueleza ni kwa nini hawajahudhuria. Lakini ambavyo comments zinaonyesha pale, watu wanasema itakuwa ni sababu Jux yuko karibu sana na msanii Diamond Platnumz. Sasa hivi wasanii hawa wawili wanamsusia. Lakini pia ukiangalia upande wa pili, Jux mwenyewe hahudhurii hata sherehe za Harmonize wala sherehe za Alikiba. Sababu Harmonize mara nyingi pale kwake anaandaa party, wanakuja wasanii wengi, lakini yeye Jux huwa hatokei. Kuna siku Harmonize amezindua albamu zake 5 mpaka albamu ya mwisho akamuita Mama Samia, lakini Jux akamwalika Diamond Platnumz, akamwalika Jux, lakini wote hawakuja. Kwa hiyo hapa pia tunaona kidogo pia wao Jux na Diamond Platnumz wanapoalikwa na Harmonize huwa wanajivunga, pia wanapoalikwa na Alikiba basi huwa wana maringo. Ndio maana pia hawa ndio maana pia huyu Alikiba na Harmonize pia ndio maana hahudhurii harusi zake wala pati zake wala sherehe zake, sababu pia yeye hahudhurii sherehe za wengine ama pati za wengine ama harusi za wengine ama ndoa za wengine. Unaambiwa unafaa ulete shobo na wewe ushobokee, yani shoboka ushobokewe, ndio kama hivyo. Lakini ukiangalia kuhusiana na Alikiba na Harmonize, hakuna ukaribu vile, lakini kuna siku lakini Alikiba, lakini Harmonize ana.
Penda sana akutana na Alikiba, lakini sema Alikiba anamjivutavuta hivi, sijui ni kwa nini, sababu kuna siku ameweza kumvamia kwenye interview lakini hawakuweza kuongea chochote. Aliweza tu kusalimiana. Sasa Harmonize anatamani kabisa kupiga kolabo na anatamani kabisa kupiga kolabo na Alikiba, lakini sijui ataanzaje hapa. Lakini ipo siku watakuja kufanya kolabo, sababu ukiangalia Alikiba mwenyewe alishawahi kufanya kolabo na Rayvanny, nyimbo inayojulikana kama vile Naoa, japo kuwa watu wengi walikuwa wamesema kwamba Alikiba hawezi kufanya kolabo na mtu yote ambaye ametoka Wasafi, lakini hilo ni jambo la uongo mtazamaji, na kuelezea Alikiba aliweza kufanya kolabo na Rayvanny na ngoma fulani inayojulikana kama vile Naoa. Na sasa hivi ni yeye tu peke yake ndo ambaye alifanya naye, msanii wa Wasafi ambaye alitoka Wasafi. Ukiangalia Rich Mavoko bado hajawahi kuimba naye, na hata pia ukiangalia msanii Harmonize bado hajawahi kuimba na yeye, japokuwa huwa anamkwepa kwepa sana Harmonize. Sijui kwa nini Alikiba anamkataa kataa Harmonize, sijui ni kwa nini hapa. Kama unahisi kuna sababu yote ambayo unaona kabisa inaonyesha ni kwa nini huyu msanii Alikiba anamsepa sepa anamkwepa Harmonize, sababu kuna siku ya mwisho waliweza kukutana na Harmonize akataka kumvalisha Alikiba cheni, alafu Alikiba akaiacha ile cheni alafu akatoroka. Akaiangusha chini pale alafu akaweza kutoroka. Sasa Harmonize anajitahidi kabisa waelewane na Alikiba, lakini Alikiba ni kama anajizimazima data hivi, kila akimuona basi anamkimbia kimbia. Bwana, unahisi ni sababu gani? Kaweze kuniandikia pale kwenye comment section ya Umbea Media TV.